Mke wangu Nancy,
Abe mume wangu.
nimejitahidi kwa kila namna kurudisha kwenye mudi, lakini hali yako bado ni ile ile. Hii hali itaisha lini?
Siwezi mume wangu kuwa na furaha. Angali mpaka saa hizi sijakupatia mtoto. Hiyo furaha nitaitoa wapi?
Najua, lakini haya yote tumwachie Mungu. Mungu atafanya kwa wakati wake. Nakuomba uvumilie tu.
Ni kweli mume wangu. Nashukuru sana kwa kunivumilia katika kipindi chote hichi kigumu. Nashukuru sana.
Usijali mke wangu. Usijali. Ah, usijali.
Naya mume wangu.
Ah?
Mimi niko jikoni huko.
Ah, basi hamna shida.
Ada umechelewa.
Yeah, kwanza nimejitahidi sana. Kuna kazi imenibana kule, naona ka kuja nikufuate kwa kuwa nakupenda. Vipi? Ushajiandaa?
Nishajiandaa tayari.
Sasa Lilian, kuna kitu nataka nikushauri. Nenda ukasome, usifanye vitu vingine. Nenda ukafanye kile kilichokupeleka pale leo. Sawa Lilian?
Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Umenielewa lakini?
Nimekuelewa.
Sawa, mimi ngoja niwahi tena kazini kwangu pale. Ah, na kuna wengine wanasubiri subiri pale.
Haya, sawa.
Wewe uwe na safari njema.
Ah, zungumza na kusikiliza.
Kaka, mimi nina jambo limenikaa hapa. Yaani hapa. Kaka, saizi ni mwaka wa 5, eh? Mwaka wa 5 unaishi na wewe mwanamke, eh? Hata nikija basi hata vishangazi vinirukie anti anti hakuna kaka. Mbona huko mitaani kuna wanawake wengi, eh? Kwani usioe wanawake wengine wakakuzalia angalau na wewe ukaitwa baba, eh? Kuliko kung'ang'ana na wewe mwanamke. Kama labda unashindwa nikutafutie, niambie nikutafutie wewe mwanamke uoe akupatie mtoto.
Ndugu wangu, umevuka mipaka. Wewe leo ndo kuzungumza ujinga na unafiki kiasi hicho.
Hivi kakangu, unaona huu ni ujinga? Yaani wewe hapo ndo mjinga ambaye umeshindwa kung'amua kwamba mwanamke unayekaa naye ni sahihi atakupa matunda gani.
Ndugu wangu, haikuhusu. Alafu kuendelea kusikiliza ujinga na uzungumzo utanifanya mimi nitapike. Hebu toka zako. Ah, toka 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 toka.
Kaka, mimi naondoka. Ila ipo siku utakuja kunikumbuka, eh? Kwa kukaa na wewe mwanamke wako mjala.
Mimi ninakuomba uondoke.
Naondoka.
Tafuta kwa kuzungumza kwa mambo ya kijinga.
Karibu.
Asante sisi. Mambo
Poa za wewe.
nzuri, unaendeleaje?
Salama.
Ya sisi, mimi kilichonileta hapa nimetoka huko na jambo limenileta.
Jambo gani hilo?
Sisi unajua mimi nakupenda sana.
Ai. Lakini wewe Musa, si unajua mimi nina mtu kabisa.
Unamaanisha Boni au?
Ndio Boni.
Boni wapi naye? Boni muuni tu, alisema nataka kuzunguke tu wewe. Mimi nataka nikuoe ujue. Nimekuja mwenye mapenzi ya dhati na kupenda, nataka nikuoe nikuweke ndani. Nataka tuishi pamoja, uwe mke wangu.
Kwa Boni anataka nichezee mimi.
Boni wapi muuni tu yule, mimi yule rafiki yangu, unajua kila kitu anachokifanya, kwa ananiambia. Ndio maana mimi nimekuja nikuambie tu kweli. Mimi nakupenda, nataka nikuoe tuishi pamoja.
Unataka nini kweli?
Ya, nataka nikuoe.
Kweli?
Ya.
Bwana asijue basi.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Mbona mmesimama hapa muda mrefu sana? Mna maongezi gani ambayo ni marefu hivi?
Yani Amna, nilipita tu kumsalimia, si unajua rafiki yangu huyu.
Mngeingia ndani.
Hamna, alikuwa na haraka kwa alikuwa anaondoka taifa.
Haya. Karibu lakini.
Asante.
Basi nimekukubalia asijue bodi. Please, asijue bodi sawa?
Asante.
Mimi na wewe Ah.
Sawa kunipigia.
Karibu ifi yangu. Hivi nikuulize kitu?
Niulize.
Una faida gani hapa kwa kakaangu yani? Nikuulize. Yaani una faida ipi hapa kwa kakaangu?
Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu, tasa mkubwa wewe. Ndio maana unielewi kwa sababu huna uwezo wa kuzaa. Ungekuwa una uwezo wa kuzaa ungenielewa namaanisha nini.
Wifi, kumbuka hapa ni kwangu. Jitahidi kuwa na adabu.
Kwako? Kwako, kwa kakaangu. Eh? Unajua hata gharama hii nyumba kakaangu alivyoanza kujenga ulikuwepo? Sasa nadhani umenielewa. Nimemaliza. Mgumba mkubwa wewe.
Lakini kumbuka na wewe mwenyewe ni mwanamke vile vile. Haina shida, leo kwangu kesho kwako. Hakuna mtu ambaye anapenda kukaa bila mtoto. Hivi haya matatizo mpaka lini? Hadi nafika stage hadi mawifi anaanza kunipanda kichwani. Mungu, naomba nitetee.
Mke wangu, unalia shida nini? Shida nini mke?
Wifi Beni kanitukana sana.
Feni kaanza tabia hiyo lini? Alikuwa hana tabia hiyo Veni. Kaanzaje huyo mtoto?
Kwa unahisi namsingizia mume wangu? Unahisi namsingizia?
Hapana mke wangu. Ila alikuwa hana tabia hiyo sasa. Sio kaishapandisha kichawi. Yaani kaja kakutukana mke wangu, kakutukana mke wangu. Akanikosea sana.
Ndio hivyo.
Basi.
Kaja kanitukana, kaniambia mimi tasa.
Basi.
Sizai, niondoke kwa kaka yake.
Pole basi usijali. Hebu niangalie mimi. Pole, lakini nitapambana na wewe, niachie. Simfanye jeuri. Pole. Hebu usilie basi. Niangalie mimi. Pole sana.
Mama mwenzako, unajua leo asubuhi nilikuwa wapi? Nilikuwa huko kumtukana yule tasa.
Tasa gani tena huyo?
Jamani mama, si huyo mkwe wako mke wake na kaka jamani. Yaani mama nimemchamba. Nimemchamba naona huko aliko hana hamu na mimi.
Umepata wapi ujasiri wa mwanangu kwenda kumtukana mtu na nyumba yake?
Mama, mimi nimekuwa nimeshindwa kuvumilia, kwanza nimechoka. Ni mwanamke gani huyo saizi kakaangu ni mwaka wa 5. Basi tuone hata dalili ya mimba hakuna. Hata katoto hakuna. Mwenzangu. Nikajibeba mimi nikaenda nikamchamba, naona na hali mbaya mpaka saizi huko aliko.
Lakini kakako si unamjua mwanangu?
Kaka, hata simuogopi. Naye nitamwambia vile vile. Cha kuogopa nini?
Maana kakako ana majibu, asije akakukunja akakupiga.
Hata siogopi mama. Unafikiri nawaza? Achana na ila ujumbe si umemfikia mke wake. Ajitahidi atafute hata mwanamke mwingine bibi, mama, hutaki kuitwa bibi.
Napenda sana kuitwa bibi.
Sasa akaongea vizuri na huyo tesa yake, anashindwa kuoa wanawake wa maana.
Basi nitakucheki baba. Ndugu wangu. Ila kwa nini unapenda kunitafuta? Shida nini?
Kaka, mbona sikuelewi, kwani nimefanya nini?
Wewe kilichokubeba na mbalika zako hizi kwenda kumtukana mke wangu, shida ni nini?
Naomba nisamehe. Lakini sikuongea kwa ubaya.
Sasa kwambia hivi, ukija kurudia tena, mimi nitakuvuruga. Nitakuvuruga. Kaka Matola, kitendo alichokifanya mdogo wangu, yani sijapendezwa nacho kabisa.
Yeah.
Yani sijavutiwa.
Kwani amekufanyia nini?
Yani alichokifanya kwa mke wangu, kamtukana matusi mazito mno, mara tasa, mara nini, yani mpaka sasa hivi mke wangu kakosa amani.
Umeanzaje kwanza kumtukana na wifi yake hivyo? Ndio matusi mazito namna hiyo.
Yani sijajua na sio kawaida yake.
Sasa yule inabidi umdhibiti. Fanya juu chini adhibitiwe mapema, amevuka mipaka.
Nimemuonya kaka, kirudia sasa hivi ni viboko tu kwa kwenda mbele.
Na ni kweli lazima umcharaze.
Yani ni viboko.
Wewe ni kakake, lazima asikuingilie mipango yako.
Yani amenitibua vibaya mno. Yani amenitibua mno.
Pole sana.
Ndio hivyo kaka, tufanyeje? Ni mapito tu yanapita.
Basi sio mbaya, mimi nadhani tutalishughulikia, sio?
Hamna shida kaka, ngoja nayo huwa vinywaji tufuate huku.
Hamna shida.